Tumejiandaa na mchezo, tumejiandaa juu ya makocha wetu, umetufundisha kwa Jumatatu, tumejiandaa vizuri. Hatujajua tu wapinzani wetu watakuja vipi, lakini sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mashindano kwa sababu mwaka jana tulitoka nusu finali. Kwa hatua hii tumejiandaa vizuri. Sijui tu atokee tu atakutokea, lakini tumejiandaa vizuri na makocha wetu wametuambia, wametupa vitu vingi vizuri pia.
Wewe ni mzoefu sana kwenye mechi hizi za kombe hili. Je, unafikiri katika kombe hili kuna kuwaga na ugumu sehemu gani?
Ugumu unafika katika mechi ya mtoano, kwa sababu mechi inabidi mmoja atoke mwingine aende. Ndio hata sisi tulikutana nao nusu finali hapa tulipotoka msimu uliopita. Tukutana na mechi kwamba inabidi mmoja aende mmoja abaki, lakini katika mechi ambazo za makundi zile zote tulifanya vizuri. Tena hata mabingwa ambao Mbagala walopata ubingwa tuliwafunga sisi katika makundi, tuliwafunga 2-0. Lakini kishafika hatua mtoano mechi huwa zinabadilika.
Na inasemekana kwamba mlifungwa dakika za jioni sana.
Kweli dakika 90 baada ya kukosa magoli mengi tumeshambulia wote, tulienda mbele, tulivyoshambulia kona wakapata mpira ule, basi wakatuadhibu.
Tuachane na hayo. Wewe ni mdogo wake na Seseme.
Ndio.
Ni kweli?
Ndio.
Blaza anapiga Kagera.
Ndio.
Hakuna fununu za Blaza kuondoka Kagera kuelekea timu nyingine yote ligi kuu?
Fununu ziko nyingi, lakini hajanihusisha mimi kuniambia kwa sehemu gani kwenye uhakika. Ila fununu ni kweli zipo.
Nasikia kuna fununu zilikuwa zinasemekana anaweza kaelekea Yanga Africa.
Ni fununu ziko timu nyingi tu, na wengi tu wameniuliza bwana tunasikia hivi, lakini kusema kweli mwenyewe mpaka leo hii hajanihakikishia na anapokwenda wapi, lakini fununu kweli zipo.
Ila leo usiku dirisha linafungwa.
Ndio.
Sajili. Kwa hiyo tutegemee Blaza atakapoangukia kokote tutakubali kama mdomo.
Kokote atakapoangukia basi itakubali.
Na tunategemea tutamuona katika michuano hii hapa ya Azam Cup.
Ndio, takupo naye inshallah Jumatatu.
Kwa kaka na mdogo mnapiga wote kama William na nani na ndugu yake.
Takuwa wote timu moja.
Bwana, mimi nikushukuru sana kaka.
Na poa poa pamoja.
Wanakuita nani?
Adam.
Adam nani?
Adam Seseme.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja sana.
Asante sana.